Nasema
Did you have a child with her?
huyu,
Mjibu hiyo.
Si ujibu swali kwa sababu uko karibu kuachwa.
unajua
Na vile uko mzee wewe hata utapata nani vile uko hivi? Utapata nani? Si ujitetee.
hata paka mzee na kunywaga maziwa, nitapata mtu wa kunipatia maziwa tu.
Na mbona ulinidanganya Naomi does not exist?
Maziwa gani? Wewe utapata chokora.
Mbona ulinidanganya hizo miaka zote?
Huyo wacha.
Mwangi, sijai kuita na jina yako Mwangi, leo nimekuita na jina yako. Why is it that anasema hata hiyo mansion tunakaa sahi na hizo magari zote ni zake?
Alafu naamini we unaamini kitu kama hiyo?
How?
Si unaonaga naamuka hapa asubuhi, sinaendaga kazi na si ninalipwa, na nikilipwa si bibi yangu ndio ninaangalia.
Yes. Yes. Na kwani yeye ni wazimu? Yeye ni wazimu akuja aseme pesa ni zake?
Huyu ni wazimu.
So why did you not tell her why did you use my son?
Huyu amesema anataka kuchukua Frank, anamchukua kama bwana yake ama kama kijana yake?
Mtoto wangu, mtoto wangu, my son.
Yes, answer that. We don't even trust you now.
My biological son.
We can't trust you.
I don't care.
Utamchukua kama mtoto wako, alafu kidogo kidogo mgeuze
I don't care.
Ubadilishe bwana.
I don't care.
husband.
Hii time yote unaweza acha nilale na mamangu na uniambie anything.
Wakati alikuwa anakutumia pesa ulikuwa unaniambia anything?
Bro, bro, wacha mambo mingi.
And yet you came with people here wanna to record seriously. Juu ya kuniambia hii ujinga. So this was your plan, right?
So hii kulala na yeye, huyu hakukuwa anajua. Yaani huku unajua kama umelala na yeye, hiyo time alikuja Kenya.
Hata mimi sikujua amelala na yeye. Si nilikwambia si umesikia amesema alikuja one week. Hawakuniambia, mimi nilishtukia tu ameenda. So mimi sikujua amefanya nini.
Bro, acha kulia bro.
Unaona?
So
So is that why uko furious na mimi?
Wewe wakati ulikuja hiyo one week uliniambia?
Was it a must I tell you?
Uliniambia?
Are you my husband or something?
Sasa basi usinilaumu kwa sababu ulikula kijana wako.
No, I have to blame you.
Huwezi ni blame.
ni sawa, Naomi, umesema unaitwa Naomi.
Lazima nikulaumu.
Ni tamaa zako zilikufanya ukalala na mtoto
Sasa fanya hivi Naomi.
Ah, shut up.
wako.
Hello hello guys, manze welcome to Msafiree Show guys, kama kawaida mnajua kinyo tunafanya, mnajua kinyo tunafanya. Guys, nishatafuta Mwangi manze, nimemleta hapa hivi. Unajua pia kuna story yenyewe anasema ni kama hajui vizuri, unaona? So lazima Mwangi angekuja at least tumweke wazi ndio mambo yakue sawa zaidi. Yeah, so uko aje Mwangi?
Niko salama kama kawaida, sina wasiwasi. Nimesikia ati nimekuja hapa nielezee, sijui nielezee nini. Ndio nimekuja hapa.
Sawa basi, kwa umefanya vizuri umekuja na unajua hii mambo bado haijaisha, si ndio? Juu unajua bado mko na conflict nini na nini na hatutaki hivyo, tunataka watu waishi kwa amani. Sawa Mwangi?
Mimi kama kawaida, mimi napenda amani, hiyo inakuwaga kawaida yangu. Isipokuwa watu wanijui wanasemaga mimi sijui ni kichwa ngumu, sijui naongeaga mbaya, lakini nategemea ni vile umenipata. Ukikuja head on tunakutana tu vizuri. Hapo ndio Mungu amenibariki na hiyo njia.
Mungu amekubariki na hiyo njia.
Ndio
Sawa basi. Kwa hiyo ni vizuri. Sawa basi kama umesema hivyo. Na unajua sasa Naomi alikuwa amemiti huyu Akinyi. Ameniambia anaitwa Akinyi, yeye ndio bibi yako saizi mnakaa naye. Ni ukweli ama ni uongo?
kweli kabisa. Huyu ndio wakati huyu alipotea, si nikwambia huyu alitoroka akaenda kutafutana sijui na wazungu sijui wapi.
Nataka sasa useme ukweli, usidanganye kitu yoyote.
Mimi nakwambia ukweli.
Mwangi, sawa, umwambie ukweli na umweke wazi ajue huyu ndio mama ya Frank. Usimdanganye anything, si ndio?
Ni kusema ukweli kabisa, sababu hata uongo sipendi. Mpenzi wangu Akinyi,
Usinishike, unashika nani wewe?
kwani kunaenda namna gani? Naona ni kama unanichanganya na unajua unijuagi vizuri.
Sikuchanganyi, sio.
Kwa hivyo ukiniangalia kuja polepole tutaelewana.
Kwa hivyo leo ndio tunataka kujuana sasa.
Ukikuja na hiyo style unakuja nayo, hiyo ni ya watu wa Amerika, sio wa Kenya. Mimi najua ni mpenzi wangu, tumekaa na wewe kwa amani na naomba tuendelee namna hiyo. So Mama Angel, naomba ukuje taratibu, tutaenda vizuri. Lakini ukishika hiyo style ya watu wamepanda ndege, wale wanakuwaga na wazimu fulani, watu hawana adabu.
Wewe, jibu swali umeulizwa, wachana watu sijui wamepanda ndege. Can you mature up?
Kwani wewe peke yako ndio umepanda ndege? Nikiongea watu wamepanda ndege unarukaruka kama kuku.
At this point, sikiza,
Ebu mi kwanza nataka kujua ukweli iko wapi. Who is this? Who is this? All along si umekuwa ukiniambia Frank mama yake alipotea. Ametokea wapi saizi? Where is she from?
Jibu, acha mambo ya jibu.
Ngoja ngoja my dear. My dear. Tumekaa na wewe miaka hii yote. Iko siku tumekosana?
Jibu swali, who is she? Who is this Naomi?
Huyu ndio yule mama nikwambia alikuwa amepotea.
So amepatikana.
Amejitoa tu, mimi hata sijui kumtafuta. Ushaona hata wakati tumekaa na wewe, hata nikiongea mambo ya tinakuaga na bibi mwingine anaitwa Naomi, umeshasikia hata nikitaja kitu kama hiyo?
Mbona ulimdanganya nilipotea wewe? Mbona ulimdanganya nilipotea?
Kwani ulikuwa umeenda wapi?
Unasikia uchungu sana kusema ukweli. Hmm?
Ukweli gani? Uache mtu miaka hiyo yote alafu bado unakuja hapa tunakuja kuniambia niseme ukweli.
Okay, the truth. Sikiza wewe.
Wewe ni nani wa kuniambia niseme ukweli?
Sikiza hapa wewe mwanaume. Sikiza hapa.
Usininyeshe kidole hapa kwanza.
Sikiza hapa. Let me tell you something here.
Unakuja hapa kuharibu nyumba yangu ambaye nimejenga miaka hiyo yote umeenda.
Nimeharibu nyumba gani? Nyumba gani hiyo? Umejenga miaka
Tumekaa na Mama Angel hapa mzuri, tunakaa mzuri, alafu unakuja hapo unaanza kutuletea sumu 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 hapa
Sisi
sumu gani? You started, no, you poisoned everything.
za kutoka huko Amerika.
Si wewe ndiye mastermind wa history yote.
Usilete shida kwa hii nyumba tafadhali.
Hmm?
hebu elezea huyu vizuri aelewe. Umwambie huyu alikuwanga bibi yako, akapata mtoto akaenda Amerika, Ukaoa huyu akaanza kulea mtoto hivyo vizuri.
You never spoke about her. Uliniambia tu mtoto aliachwa na mama yake akapotea. So mimi nimelea mtoto all those years only to come and find out later mtoto mama yake ana exist. So where is the truth? Have you been cheating on me?
Unajua Mama Angel, unanishtua sana.
Na kushtua nini?
Hii sauti naisikia hivi baada ya miaka hiyo yote tumekaa na wewe.
Yeah, now this is the real me.
Kumbe unakuwaga na kasauti kengine umeficha.
Umenikosea, umenikosea. Yes, you umecheat. Have you been cheating on me?
Hata mimi nitakutolea sauti yangu. Wewe pia unajua ile sauti yangu.
Toa hiyo sauti leo basi tuisikie. Who is Naomi?
Oh.
Who is Naomi? Who is Naomi?
Hebu ngoja kidogo. Wewe ulikuwa umepangana na hii wa mama wawili hapa waje waanze kunitoatoa manguo hapa.
We, wacha kwanza hiyo upuzi ulikuwa nayo.
Wewe na utaituita hapa wamama wawili, jibu swali.
Jibu swali. Wamama ni wewe, jibu swali wewe.
Who is Naomi?
Unajua mzae, mimi najaribu kusaidia, alafu wewe unaniambia sijui nini, si ndio? Nataka uweke hiyo. Sasa basi sasa unajua kama utamwambia ukweli na akienda, si utabaki hivyo. So mwambie tu ukweli, mwambie ndio mama ya Frank, mambo ilienda hivi na hivi, aelewe.
Exactly.
But sasa kiburi na matusi haiwezi saidia.
Yeah, you better speak now cause nita make up mind yangu sahi.
Wewe.
Mi sina kiburi mkubwa. Ile kitu nakuwaga nayo ni kusema ukweli. Na nakumbuka wakati huo mwingine nilikuambia kuvunjika kwa mwiko sio mwisho wa kupika ugali. Hata mwiko ingine ikivunjika sasa tutatafuta tu ingine, sababu Mungu bado yuko juu na anaona.
What are you trying to say? Nikienda
No.
Kile najaribu
sahi utapata mwanamke mwingine.
Hiyo no.
kukuambia, you are not the only one kwa life yake.
Hapana, najaribu
Huu ni mkora, con man.
kufungua akili zenu kwa sababu naona zimejifunga.
Akili zetu juu zilikuwa zimefungika. Zilikuwa zimefungika. Stupid man. Ebu ongea kile unaulizwa, mwambie who am I? Nilikuwa Mathare ama nilikuwa wapi? Because according to the story anasema niliacha mtoto nikaenda, nikapotea, nilipotea nikaenda wapi?
Amekuwa wapi? Yes.
Ulikuwa umeniweka Mathare?
Unajua Mama Angel, hata huko ng'ambo kule huyu alikuwa kuna kuwa na hospitali za wale watu wameruka kichwa.
So saa hizi ndio namwambia nilikuwa ng'ambo. How shameful are you?
So huyu anaweza kuwa aliporudi amekuja ameruka kichwa, ndio unaona anaongea maneno
Seriously.
Sikiza.
So unataka nikuonesha
akirukaruka akiruka.
Sikiza.
nimeruka kichwa?
Ngoja kidogo, ngoja kidogo.
Unataka nikuonesha nimeruka kichwa?
Sikiza Baba Frank.
Unajua ukweli ni mchungu, ndio inakuangusha kwa kichwa.
We, watch your words. Watch your words, I'm telling you.
Na we pia chunga usinisukumie bwana vile
Watch your words.
We mzae,
Usiniletee mimi.
unasikia.
mzae sasa huyu.
We, unijui?
Eh?
Mimi
Hey, leta bagi yangu.
Hebu tuheshimiane,
naitwa Mwangi, unijui?
Leta bagi yangu.
tuheshimiane.
We, mimi msinijaribu, msinijaribu.
Tafadhali usimkosee heshima,
Huu ni wangu.
So saizi uko kwa pande ya huyu, uko pande ya huyu mjinga.
usimkosee heshima.
Leta bagi yangu,
Usilete shida hapa.
We are trying to make an amicable conversation
nonsense. We, mimi nitawavunja.
Hii nyumba inakuwaga na
here.
Oh,
amani.
Yes.
amicable conversation yenye mko nayo hapo mbeleni.
Yes.
Ukikuja hapa na hiyo ujinga yako ya ng'ambo, utatuona.
Hatukuwa nayo mbeleni kwa sababu sasa ndio nimejua ukweli.
Wewe ndio umefanya tuko hapa saa hizi.
Ngoja. Tutakutandika, utujui.
Muangalie nonsense.
Mzae, vita sasa itasaidia.
Hebu sema ukweli, who is this?
Wewe uoni ni mtu ameruka kichwa. Wewe umuoni.
Ameruka kichwa wapi na anasema amekujia mpaka mtoto?
Mtu anarukaruka.
And then let me ask you, why is it that anasema hata hiyo mansion tunakaa sahi na hizo magari zote ni zake?
Amekuja mtoto gani? Alafu naamini.
How?
Wewe unaamini kitu kama hiyo? Si unaonaga naamuka hapa asubuhi?
Yes.
Sinaendaga kazi na si ninalipwa.
Yes.
Na nikilipwa si bibi yangu ndio ninaangalia.
Na kwani yeye ni wazimu? Yeye ni wazimu akuja aseme pesa ni zake?
Huyu ni wazimu.
So why did you not tell her, why did you use my son?
Kufanya nini?
Kuniconnect na yeye mpaka nikalala na mtoto wangu.
Mama Angel, wewe saa hii.
Why did you do that?
Angel si unamjua vizuri sana. Huyu mama kichwa yake ni mzuri kweli. Akuja alale na mtoto yake alafu aseme ati maisani, maisani kitu gani? Hata kama hatujui kizungu sana. Maisani gani? Kichwa yako iko na kitu ndani kweli?
Yes, iko nayo na hii kitu iko nayo itakuvunja vibaya sana.
Kaa huko, kaa huko, usije kunipaka paka mauchafu hapa mbele ya
Mimi nitacross na nitakugonga, niwagonganishe kichwa
We, Baba
bibi yangu.
na huyu bibi yako.
Angel, ebu nataka tu kujua ukweli. Is what Naomi saying the truth? Has she been sending you money to finance us?
Wapi? Wapi?
Through my son.
I know you as a prominent businessman and you are a provider.
Hakuna kitu kama hiyo. Ndio hiyo bado iko. Na biashara inafanya mzuri sana.
Yes.
Si unaona vile si unaona umekaa mzuri?
So what is she saying? What is she talking about?
Nimekuweka mzuri.
What is she talking about?
Hii ni shetani ya mtu imekuja hapa kuharibu mapenzi yetu.
No, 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 no. What is she talking about?
Huyu hajui nini anasema.
Did you have a child with her?
Huyu.
Mjibu hiyo.
Si ujibu swali kwa sababu uko karibu kuachwa.
Unajua we,
Na vile uko mzee wewe hata utapata nani vile uko hivi? Utapata nani? Si ujitetee?
unajua hata paka mzee na kunywaga maziwa. Nitapata mtu wa kunipatia maziwa tu.
Na mbona ulinidanganya Naomi does not exist?
Maziwa gani? Wewe utapata chokora.
Mbona ulinidanganya hizo miaka zote?
Huyu wacha
Mwangi, sijai kuita na jina yako Mwangi, leo nimekuita na jina yako.
ni vile umeshapatiwa sumu na huyu.
Hakuna sumu amenipatia.
Huyu ndiye amekupatia hiyo sumu.
I want to know the truth.
Hiyo simu ya Amerika imeanza kukuingia.
I want to know the truth.
Na ukienda na hiyo laini, sioni kama tutaelewana, sioni tukielewana.
Hatutaelewana aje?
Hamtaelewana mpaka useme ukweli.
Ukweli gani?
Ukweli yenye unajua.
We ndio mimi, si useme kama unajua ile kitu nataka kusema useme.
Mimi nishamwambia ukweli, so confirm your words. Stop cheating on your wife.
Hakuna kitu kama hiyo.
Stop lying.
We ndio umelea Frank, si ni kweli?
So unasikia hata vile anaongea.
Ngoja mama.
So you've been meeting her.
Huyu.
Have you been meeting her?
I don't know. Let me tell you, Akinyi, acha nikwambie, wewe uongee ukweli kwa sababu hata niko sure aje huna watu wengine huko nje wenye unawafanda.
Naenda kulala Amerika na nilale tena Kenya namna gani? Ngoja.
Tuko sure aje if you can cheat to your wife, you can do that to someone else, right?
Kwani wewe ulikuwa nini wangu?
Mimi nilikuwa bibi yako wa kwanza tukiwa wajinga.
Na nini ilifanya utoroke?
Unajua that time tulikuwa stupid.
Ujinga ndio ilifanya uende.
Tulikuwa young and stupid, sawa?
Kumbe wanasema ati ulikuwa mjinga.
Tulikuwa young and stupid.
Ujinga uache mtoto yako uende ng'ambo.
But now kwa sababu ulierevuka ukapata mke mwingine na ukamng'arisha na pesa za nani?
Sasa unaona vile
Za Naomi. So tell her the truth.
na kazi yangu mzito.
The truth will set you free, by the way.
Si mimi nafanyaga kazi Mama Naomi. Na sinakujaga na nyama kwa hii nyumba
Itakuset free. So mwambie ukweli.
Sasa I'm a bit confused
kila siku.
Sasa nyama ni nini?
here.
Nyama ndio unaisifu.
I am a bit confused here.
Nyama ya 50 bob.
So who is telling the truth amongst you?
Nani amekaa na wewe miaka hii yote?
Mzee, unajua hapa wewe ndio unaweza sema ukweli. Hiyo mambo ishe. Hebu sema ukweli.
Confirm my words.
Nasema hivi.
Thank you.
Hakuna kitu nimekataa kusema. Huyu mama tumekaa naye miaka yote na anajua sikuwagi na uongo. Huyu hata anijui. Mtu alizaa tu mtoto akatupa hapo na akaenda kule alienda, amerudi saa hii mtoto amezeeka. Huyo ni mtu anaweza kukuambia atisema ukweli. Mimi na yeye nani ana ukweli?
Because you're a liar. At this
Wewe si ndio
Sawa.
point you're a liar, you
muongo?
So kufikia hapo si umesikia sasa huyu ndio mama mtoto.
are a cheat.
Wow.
Umeelewa?
Yeah, nishajua ukweli.
Huyu ndio mama mtoto.
So kama umejua mimi ndiye mama ya mtoto amekuambia, hata story ya pesa si uamini.
Lakini sasa mbona umenificha hii story hizo miaka zote Mwangi
Ngoja. Ngoja, ngoja,
We.
wewe, mbona umekuwa ukinificha hizo story hizo siku zote?
hey, ngoja, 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 ngoja kidogo. Usianze kurukaruka hivyo kwa sababu utafanya niruke na nikiruka hapa itakuwa shida.
Unaruka ukienda, mimi ndo nafaa kuwa ninaruka na wewe saa hii.
Ngoja. We ni bibi yangu na unajua hata tuko na mtoto na wewe na tumelea.
Na bado unaweza kuacha juu ya hii story.
Usiniwache tafadhali. Ngoja tuongee kwanza. Ukiruka kwa kuachana itakuwa shida. Kwa sababu ile nyumba unakaa, si unajua jina ni yangu, jina imeandikwa yangu.
Aya, mwambie mambo ya pesa. Wewe mwambie mambo ya pesa. Hiyo pesa umejenga nayo mansion na magari na nini na biashara imetoka wapi?
Kazi yangu mzito.
Hakuna. Mwambie ukweli, mwambie ukweli.
Mimi nafanyaga kazi usiku na mchana. Si unaona nakujaga saa nyingine saa 8, saa 7 ya usiku, sinakuwaga nimetoka kwa kazi.
Ashame the devil.
Na ukifanya kazi mingi mshahara pia unapata mingi. Ndio unaona niko na hii mali yote nimeandika jina yako na ya Angel. Simi, kwani mtu mzuri ni mzuri aje?
Mbona ya Frank haiko? Mbona ya Frank haiko kwa hiyo biashara yote?
Frank ni mtu mzima, anaweza kujitafutia mali yake.
Mbona muweki Frank?
Yeah, ni mtu mzima. According to you ni mtu mzima.
Anaweza kujitafutia mali yake na ndio maana
So si hata wewe ni mtu mzima
So ndio maana
alitoka.
ungejitafutia mali yako.
Ngoja tu, ngoja, ngoja,
ulikubali.
Ngoja
ngoja.
Kwa nini ulikubali Frank aende akae na brother yako?
tu.
Si ni mtu mzima anataka kuoa. Sasa ataoa hapa kwao. Hawezi oa kwao.
Na kwa brother yake ataolea huko juu, huko si kwake.
Huko ni kwa, unajua baba huyo baba yake mdogo ni kama rika yake.
Umenikasirisha sana wewe.
They don't care about Frank.
So wanapelekana vizuri.
Haujali mkiwa na huyu mwanamke hamumjali.
Huyu si mwanamke, huyu ni
Wewe na wewe usiingililie mimi kulea
No,
mpenzi wangu.
Frank.
si unaona mko birds of the same feather, birds of the same feather.
Sawa? Nimekulelea mtoto all those years. Fine, ameconfirm mtoto ni wako.
Hey. So what are you going to do?
But haikupatii audacity ya kuni
Lakini hajapima mtoto.
Tushapima, tuko na DNA test.
Mmepima wapi?
Oh, you don't know, you don't have money, that is why unaongea hivyo.
Hiyo ni mdomo tu. Mimi niko na pesa, kwani tunakulaga nini hapa Mama Angel?
Or else, I mean, unaogopa
Tunakulaga nini?
Amesema yeye ndiye amekuwa akikulisha.
isijulikane ukweli, si ndio?
Akitumia akilisha
Si yeye ndiye amekuwa akikulisha?
Nishaenda na yeye.
wapi?
What kind of a man are you?
Umeona tukikula hapa kwa nyumba?
Umeketi tu, unatoka asubuhi na kumbe unatumiwa pesa kila siku.
Nalishwa aje na mimi nafanyaga kazi?
Why would you lie to me?
Nalishwa aje na mimi? Hakuna kitu kama hiyo. Mimi sijawahi danganya wewe.
So umekuwa tu unangojea pesa zinatoka Amerika.
Pesa hazitoki, mimi nafanya kazi.
Baba Frank, Baba Angel.
Mkaeni chini. Unajua sasa nyinyi mko na unajua sasa mkianza hivyo kuruka juu hamtasaidiana hivyo.
Very stupid man. Huyu mwanaume very stupid.
Unajua ile shule huyu alikuwa anasoma huko ng'ambo ilikuwa ya matusi.
Sawa.
Ndio naona anatoa ingine ikifuata ingine, ingine ikifuata. Na unajua sisi tunaishi na wewe kiungwana kama watu wazima, kama watu wanajua mambo ya Mungu. Huyu mtu hata kanisa haendangi.
Kama ungekuwa unaishi na yeye kiungwana, ungemwambia ukweli from the word go. Mbona umekuwa ukimdanganya?
Yeah, mbona umekuwa ukinificha hizo miaka zote? Why?
Mimi hakuna kitu nimekuficha. Ulinipata na mtoto sawa sawa. Tumelea mtoto na wewe vizuri.
Na ulifanya vizuri sana kulea mtoto huyu.
Na mpaka mtoto ulifanya mzuri sana hapo. Hata mimi inaweza fanya hata ile pesa ingine niko nayo nirudishe tena upande yako, kwa sababu wewe ndio wangu wa moyo. Huyu ni wa roho, achana naye. Na roho huwa inaweza toka wakati wote, lakini moyo unakaa nayo mpaka kufa.
Imagine hizo line unaniambia saa hii siwezi ingia hata box yako kwa sababu umekuwa ukikula pesa zake ndio unanilisha nazo.
Tafuta some other lines.
Hakuna pesa ya huyu nimekula hata ndururu.
Yaani mimi nakuheshimu kama bwana, unatoka asubuhi unaenda kazini.
Atoe hizo vitu amekuwa akituma pesa. Mimi naendaga kazi, si unajua hiyo?
Where have you been going?
Kwa kazi.
Kazi gani?
Kwani huyu ameniandika kazi?
Let me tell you, Akinyi, kuna someone who can confirm my words. Sawa? Na huyo ni George na Frank.
Muite Mama Angel, acha kuchota chota jina yake namna hiyo.
Hawa watu wawili they can confirm what I'm telling you. Huyu mwanaume amejaza uongo kwa hiyo kichwa yake na mdomo yake. Hakuna ukweli inatoka kwa hiyo mdomo yake.
Come to think of it, I'm beginning to believe her.
Mama Angel, ngoja ngoja ngoja. Kama mimi niko na uongo, alipata mtoto na mimi namna gani? Kama hiyo uongo yangu ndio ilikuleta hapa kwa hii nyumba upate mtoto.
Okay, vile alikuja ulimwambia, oh, nimepata mtoto na huyu mama amepotea. Huyu mtoto alitoka wapi?
Na si ulikuwa umepotea.
Alifall from heaven. Nilipotea nikaenda wapi? Kwani mimi ni mwenda wazimu ukiniangalia?
Na unasema mimi ni muongo. Na unasema mtoto ni wangu na wewe.
Si ndio? Ni wangu na wewe.
Nilikudanganya ndio upate.
Ni wangu na wewe.
Nilikudanganya ndio upate.
Kwani aliingia aje kwa mdomo ama?
Sitakaa hapa kusikiza hizo upuzi zenyu nyinyi watu wawili.
Mwangalie.
Wewe umenidanganya all along, ndio huyu ametokelezea. So ukweli iko wapi? Have you been receiving money from this woman?
Hapana, hakuna, hakuna. Pesa ni jasho yangu.
Oh, jasho yako ikakutoa kwa nyumba ya mabati ka single room to a mansion all of a sudden.
Nani amekuwa akinipatia hiyo pesa?
Kwani wewe ni shetani?
Na si ukifanya kazi lazima uendelee. Ukifanya kazi lazima uendelee.
So uliomoka, ulikula jackpot, si ndio?
Sasa mimi nimeendelea.
So, hii heshima yote nimekuwa nikikupea as a prominent businessman, hard working man, my darling, my sweetheart, my everything.
Ndio hiyo. Very good. Ndio hiyo. Very good.
It's a lie.
Hapana.
It's not a lie.
Hiyo, that is not a lie. Hiyo ni kitu tu imetungwa hapa na unakuwa convinced na hii mtu wa kutoka Amerika hapa.
Eh, wewe. Kwanza wacha hivyo, not only a lie, is a con. We ni con man.
Wewe nimesha kukona ati ninakupenda Mama Angel.
Hujawahi ni con, but
Very good.
Kumpenda utampenda.
according to her, wewe ni a well-known con man.
Wachana na huyu. Usijiweke kwa mambo ya huyu tafadhali. Huyu ndio bwana yako au ni mimi?
So
Mimi ni wa kuconfirm that you are a liar and a cheat. You don't deserve anything good wewe.
Mama Angel, uko na bwana wawili.
Okay, what's your take saa hii nikuulize? Naomi anasema amekuja kuchukua Frank. Mimi nimekuwa nikilea Frank all along. Na huko tu unaona kama ni very normal. Hebu ruka vile umeruka hizo stories zingine, ruka saa hii.
Ngoja, ngoja nikuambie. Ngoja nikuulize Mama Angel, kuna kitu hapa bado akili yako haijashika. Unajua kuna kuenda kwa kazi na kufanya kazi. Huyu alienda kwa kazi na wewe umefanya kazi. Si wewe ndio umelea Frank? Nani anastahili kuwa mama mtoto?
Of course mimi ndio nimelea Frank.
Huyo ni mtoto wako. Wachana mambo ya ma DNA na nini. Hizo ni vizungu mingi tu za kukuchanganya changanya.
Mtoto namchukua whether you like it or not.
Sababu anafikiria ati hujaenda shule.
Yeah, na mimi pia nakwambia sipeani mtoto.
Hiyo ndio kitu inasumbua.
Sasa sijui utasolve aje hii maneno.
Na mtoto si ni wetu na wewe.
Na si kuna kotini?
Huyu koti gani?
Si kuna koti?
Hii hata jaji mwenyewe kwa koti ataangalia tu hivi. Na unajua hata siku hizi Frank anafanana na wewe, aliwachana na hii sura. Si mnaona mnapelekananga?
We mzee wewe unafaa kwenda hospitali uangaliwe hiyo kichwa yako. Sasa mambo ya kufanana na hii imetokea wapi? Let me tell you, kuna kotini and you are going to sort this issue amicably in court. Tutaona nani atawini kesi.
sasa unajua pia Frank ni mtu mkubwa, aende atachagua tena na nani?
Exactly.
Si ako betini ama?
Yeah.
What if sasa akichagua na huyu?
No, unajua kitu moja hujajua, mtoto akifunguka macho hivi, ile kitu anaona hiyo ndio inaingiaga kwa roho na kwa akili. Frank alipofunguka macho aliona Mama Angel.
And let me tell you, wakati huyo mtoto anakuja anajua ukweli, anakuchukia kwa sababu ulimdanganya.
Hata hakuna siku ile
Unaweza lea aje mtoto tangu akiwa mdogo mpaka anakuwa mtu mzima na uongo seriously? Which kind of a father are you?
uongo gani?
Alafu pia nasikia unajigamba mara uko na pesa nini na nini, but hata hakuna kitu hata moja yenye iko kwa jina ya Frank.
Nawe
Na Frank ndio alikuwa profile ya hiyo doo yote zenye mko nazo.
Imagine.
Do you think that's good?
unajua kuna kitu moja amujui kulingana na mila na desturi za kwetu, hata wewe Mama Angel hujui.
Is that true?
Wakati nimeaga, nimeenda kule watu wanaendaga, ile vitu yangu yote tabaki ni ya Frank, si lazima iandikwe.
No, lazima iandikwe.
Na si
Na si umetoka
Lazima.
Hiyo ni huko Amerika,
kusema hapa saa hii umeandika mansion kwa jina yangu.
hiyo ni yako, na gari mbili ni zako, shamba ndio ya Frank.
Mbona ukuandika Frank? Mbona ukuandika Frank mwenye amefanya upate hiyo pesa yote?
Nani? Si pesa ni bidii yangu, si pesa ni bidii yangu.
So unataka apate shamba aanze kujijengea kila kitu. We mwanaume wewe. Hey.
Usilete shida hapa kwa hii nyumba yangu. Unataka kuvunja nyumba yangu vile ulivunja yako huko Amerika ndio ukuje hapa.
Kila mimi si kwenda kuoleka, nilienda kutafuta pesa sawa sawa. Get those things right.
And on that note, umejua kitu inaendelea between huyu Naomi na Frank? Are you aware?
Mimi nilisikia.
Ehe, ukasikia ukaketi nayo, unafanya nayo nini?
Yeye mwenyewe ndiye aliniambia ati alilala na aliniambia
Unafanya nayo nini?
kuna kitu huwezi ambia mke wako ule ako na akili timamu ati umesikia, kwa sababu ni mambo mbaya. Nikisikia umelala na mtoto wako ni kitu naweza kuenda nikiambia
Wewe ndio ulipanga.
Na sasa juu ishanifikia.
watu, mzee kama mimi yako na heshima.
Nishajua ishanifikia.
Baada ya kukufikia, si umeona hii ni wasimu. Huyu ni mtu wa kuongea mahali watu wanaongea.
But mzae ndiye
Unajua uko na mchezo wewe. Umeshasikia maneno inaendelea between Frank and Naomi and you're just taking it lightly.
Kwani hiyo ni story mzuri hata ya kwenda ukiambia ambia watu?
So what are you doing about it?
Hii ni aibu. Mi hata nilikata mambo ya huyu mama kabisa, hata sijui kwa nini mlimuita hapa.
but wewe ndio ulipanga.
Kwa sababu wewe ni mtu mbaya. Imagine nimekwambia, si nimekwambia alipanga kila kitu. You're such an evil man. Si uambie bibi yako ukweli, unaweza pangaje vitu alafu unamletea pesa ati
Na mbona hutaki kusema
Kuna
darling sweetheart na ni ya
ukweli?
mahali mnanichanganya.
uongo.
Mimi naweza panga namna gani mama atoke Amerika kuja alale na kijana yake hapa Kenya? Aje? Mzee ana heshima na mimi na akili zangu ziko timamu hivi.
No, you're not okay.
We kichwa wako ni mzuri, ukuje ulale na mtoto wako na bado unajigamba gamba hapa ati oh, sijui conman, sijui nini, vizungu mingi.
You're not okay.
Unafikiri unaweza kuconvince nani?
You're not okay. Let me tell you, Mwangi, you need to go to Mathare uangaliwe hiyo kichwa yako. It has something wrong.
We na we utashinda ukishinda ukisema hapa
No, this guy is mad.
Kwani wewe ni daktari?
bwanangu is not okay.
Huyu ni bwana, bwana unamuita bwanako?
Eh? We bado namuita bwanangu,
Mike, una aibu kutoa hiyo
Huu ni kipenzi.
utamuita majina sijui nini nini hizo unampatia majina.
mdomo kwa mdomo yako?
Are you a psychologist?
Okay, no problem.
Are you a
Ndio hiyo.
Huyu lazima apimwe kichwa yake.
psychologist? Eh?
Na pia wewe naona unaanza kukuwa na kichwa mbaya kidogo.
Na kwa na wazimu wapi? Wapi?
Oh, so you guys are trying to attack me, ama?
Kwani we ni daktari?
No, of course we have a problem now that needs to be solved.
Na ndio maana even me
Na problem ni huyu.
Na sasa mimi nataka hivi, at least hizo vitu mko nazo mingi juu mlizipata juu ya Frank.
No, you are the major problem.
At least mpe Frank kidogo pia. Unaona? Alafu
Ati kidogo. No, me I need my things back. Kidogo gani?
So are you having him as your boyfriend or your son?
As my son, as my son. Because tayari ukweli
Sunstroke boyfriend.
Huh?
ishatokea.
Sunstroke boyfriend.
Okay, it's hard, I know.
Makosa ishatokea, sijui nini nini.
Kutakuwa yes, ishatokea,
Hata
Unaongea
ishatokea, lakini what do you want us
usikia
tu kama
to do?
aibu, hausikia aibu.
mtu hana akili
Nilisikia aibu, nikalia, lakini at this point I'm ready to fight
na bado uko na aibu.
Na bado unataka kumchukua.
for him.
How sure are we?
No, I'm ready to fight for my son and I'm ready to fight for my properties. Nyinyi mwende na huko mkaanze maisha yenu na uzee yenu.
Nataka kuuliza swali rahisi tu. Huyu amesema anataka kuchukua Frank. Anamchukua kama bwana yake ama kama kijana yake?
Mtoto wangu, mtoto wangu, my son, my biological son.
Yes, answer that. We don't even trust you now. We can't trust you.
I don't care.
Utamchukua kama mtoto wako, alafu kidogo kidogo mgeuze
I don't care.
Ubadilishe bwana.
I don't care.
husband.
Na mimi siwezi kukubali kitu kama hiyo.
You're very mannerless.
Whatever you think about me, I don't care at this point.
Eti atachukua kama mtoto wake alafu afanye nini?
Geuze bwana.
Amgeuza akuwe bwana.
Vile alishafanya.
So hivyo ndivyo mnajidanganya.
Kitu si kitu ya kurudia, unajua ni kitu mtu amezoea. Ndio unaona anang'ang'ana hivi ati nataka mali gani?
And why would you have somebody younger? Unamweka hapo.
Sasa
Wewe uko unaona huyo ni mtoto.
It doesn't matter. Age is just a number. Yes.
Oh, okay.
unasikia kizungu vile iko na kizunguzungu.
Okay.
Huyu akichukua mtoto hiyo wako aweke kwa nyumba, ujue amepata bwana ingine.
Hakuna mahali Frank anaenda. In fact, Frank angeitwa
Bwana ya tatu, mimi nilikuwa wa kwanza, ako na
Frank is coming with
aamue.
mwingine.
me. Frank is coming with me.
Frank aamue. Anaenda na mama yake kama mama yake ama kama boyfriend wake.
So tumuite achague.
Achague.
Sawa.